Kama tunavyoifahamu ulimwengu mzima, sio Mkristo. Na kimsingi ni kwamba Mungu ana tabia ya kumfundisha mtu ndani. Huyu mtu mahali popote akitokea wajane anasaidia. Ikitokea kuna watu wengine wanahitaji mahitaji yao anawasaidia. Na ikitokea jambo lolote linalohitaji huyo mtu asaidie, anasaidia. Yamkini mtu amebomokewa nyumba anasaidia. Je, huyu mtu wa namna hiyo tunamhesabuje sisi kama Wakristo?
Amen. Kornelio, amen. Anaambiwaje? Sadaka zako zimefika wapi? Mungu alifanya mchakato gani kwa Kornelio? Alitoa fursa ya kupelekewa injili ili aokolewe, ili kule kutoa kwake kusije kukawa bure. Kwa sababu mbinguni hatuingii kwa sababu ya kutoa, tunaingia kwa sababu ya kumwamini nani? Na matendo katika Efeso 2 mstari wa 10 anasema sisi tu kazi yake tuliumbwa tutende matendo mema yanayompendeza nani? Kwa hiyo matendo hayo ni ya Mungu ya kutoa kwa wajane, ni dini iliyo safi ya kutoa kwa wahitaji, ni dini ambayo inatakiwa atende aliye Mkristo. Kama ameonekana kule Kornelio yuko kule mbali, Mungu anafanya mchakato wa kumleta Kornelio zizini. Amen. Na Mungu akamtumia Petro. Petro mwanasheria, tunza sheria wa wanasheria za Kiyahudi, asiyeamini wokovu kwa mataifa mengine bali kwa Wayahudi tu. Nao Wayahudi wamwamini Yesu na washike sheria, lakini Mungu anamtuma kwa mtu wa mataifa. Kornelio alikuwa sio Myahudi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo alipopelekewa injili Kornelio alipokea Roho Mtakatifu wakati mahubiri yakiendelea kuhubiriwa ya Petro aliyetumwa. Na kabla Petro hajamaliza, Mungu alishaandaa uwanja, yani alitaka tu yeye amjue Yesu. Amen. Unajua kuna watu wameokoka kutuzidi sisi tuko huko. Hawajapata tu injili. Wanasubiri tu mtu mmoja waambie ili waokoke. Na hao wakiokoka utakuta watafanya vizuri kuliko wewe ambao uko muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata uombe uchuchumilie taji. Chuchumilia taji ili usiwe wajana kila siku. Kornelio alipopokea ile neema ya kumjua Yesu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, haleluya, akapokea ujazo wa Roho Mtakatifu, akaanza kunena kwa lugha. Kwenye mstari wa 44 Petro, Matendo 10 mstari wa 44 mpaka 47, unaona anapokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Na pia Petro anasema kama hawa wanapokea Roho Mtakatifu kama sisi, nini kizuie asibatizwe? Ndipo akabatizwa nani? Kornelio, ili kuitimiza haki yote ya Mungu. Kuna watu wanasema kama mimi nimeokoka ubatizo sio lazima. Na wakati mwingine kuna wengine wananena kwa lugha, anasema kama mimi nanena kwa lugha, kwa hiyo kubatizwa kwa maji sio lazima. No, kwa sababu Kornelio alikuwa anatoa. Kornelio alijazwa Roho Mtakatifu kabla ya kubatizwa na Petro akambatiza. Haleluya. Najua tunaingizia vitu vingi humo humo ili kwamba chakula kiwe na afya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, mtu ambaye anatoa, Mungu ataachilia neema ndani yake ya kupokea Yesu Kristo. Na kama umekuta wakati mwingine, hata wakati mwingine we mwenyewe je, Mwakatumbulu, utakuta kuna watu wengine unaambia, ila wewe ulivyo utafikiri Mkristo, utakuta umewahi kuambia watu, kwa nini sasa usimwamini tu Yesu? Kwa sababu unakuta mazingira yake ya maisha yake ni mazuri, ana hofu fulani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Asante sana kwa ajili ya maswali hayo.
Si kama